Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika spageti na mchuzi wa nyama ya kusaga. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria yako utaweka mafuta vijiko 2, kisha weka kitunguu maji kimoja, alafu vipike vitunguu mpaka viwe golden brown. Kisha weka kitunguu saumu na tangawizi kijiko 1 na upike kiasi. Kisha weka tomato za kusaga. Hii yangu nimenunua tayari kwa supermarket, lakini ikiwa hauna unaweza saga tomato zako nyumbani, takriban tomato 6 ama 7 hivi, na kisha changanya kila kitu mpaka tomato zitoe mafuta. Tomato zikishaanza kutoa mafuta, utaweka curry powder kijiko kidogo nusu, fuatilia na Royco kijiko kidogo kimoja, pilipili manga kiasi na chumvi kiasi chako, na ukoroge mchuzi wako kwa dakika 1 ama 2 hivi. Kisha weka nyama yako ya kusaga nusu kilo na uchanganye nyama yako vizuri, na uhakikishe mchuzi umeenea vizuri kwa nyama. Na kisha nikaweka pilipili boga iliyosagwa pamoja kijiko kidogo kimoja, ila sio lazima, lakini ni uzuri kwa sababu inaongeza ladha katika mchuzi. Na kisha mwishowe nikakamulia ndimu yangu, na kisha nikachanganya nyama yangu vizuri, na uhakikishe imeiva na uache ipikike mpaka utakapoona nyama yako iko tayari inatoa mafuta, ndo ujue mchuzi wako uko tayari. Na mchuzi wako wa nyama ya kusaga uko tayari. Baada ya kupika mchuzi, nitachukua sufuria yangu ya kiasi, nitaweka maji kiasi na chumvi, na nitawacha maji yatokote. Maji yakishaanza kutokota, utachukua spageti zako utazivunja mara 2 ama 3 kiasi upendacho, na ukoroge kiasi, na kisha niziwache zipikike mpaka spageti ziwe laini. Kisha utachukua mwiko kuangalia kama spageti zimeiva. Zikiwa tayari utazitoa maji. Kisha utachukua spageti zako utazichanganya vizuri na mchuzi wako wa nyama ya kusaga, na spageti zako ziko tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumahi mutaipenda. Ikiwa wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na kucomment ikiwa una swali lolote. Kwaherini.